Nzuri. Unajua huyu tunamjua. In fact, kwa vijana wale wote wako kule bungeni, he is one of those very leading youthful leaders ambaye we have a lot of hope katika nchi yetu ya Kenya. I want to thank you, Kiborek, for the good work that you are doing. Katika mijadala yote ambaye naye hatoroki. Ya mwisho tumekuwa ambaye is a very emotive thing ya mambo ya mafuta, na aliwakumbusha wale ambaye wanatuletea siasa ya mambo ya mafuta, na akamwambia yule alikuwa chairman ya budget committee ya kwamba wewe ulikuwa na wewe ndio ulikuwa unahusika katika kuongeza hata ada ile ya alafu anakuja kutuambia maneno nyingine. I want to thank you kwa sababu kiongozi ni yule mtu anajitolea hata kwa wakati mambo yako magumu. Kwa wengi wanatoroka, hawataki kuonekana, vijana wote walitoroka bungeni, lakini Bwana Kiborek alijitokeza even when the times are very difficult, he was able to come and speak, and I want to thank you. Familia ya mzee ambaye amepoteza bibi yake, kwa ndugu yangu Bwana Chebor pamoja na familia yako, kwa niaba ya constituency ya Nakuru Town East na kwa jumla Nakuru County, tunaleta rambirambi zetu. Mambo mengi ambayo yamefanyika hapa kwa kupoteza mama. Mimi nilipoteza mama miaka 16 iliyopita. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. I know what it means to lose a mother, especially saa zile unataka kumwanza na wewe, kwa sababu mimi nilipoteza mama nilipochaguliwa tu kansela mara ya kwanza, kwa sababu inaoneshana, kwa sababu kupoteza mama si kitu rahisi. And I want to thank you, Chebor, mheshimiwa, kwa kusimama wima. Endelea kujikaza wewe na familia. Out of the 14, nimesikia mama alizaa watoto 14. Mimi niko na bibi yangu hapa na nimemwambia hata aanze kujipanga. Kama huyu mzee alipiga risasi 14, yangu ni kidogo, lakini nitaweka bidii, ingawaje miaka pia imesonga songa, lakini niko na risasi zingine kama sita zimebaki. Kwa hivyo bibi yangu simama uwevie watu, yuko hapa. Yaani aanze kujitayarisha, ajue kutoka leo ako na majukumu. Asante sana. Niseme ya kwamba sisi tumekuja kwa niaba ya kuleta rambirambi zetu kwa mama ambaye ametuacha, na watu ya kutoka kwangu wameniambia nikuambie ya kwamba wataendelea kukuombea. It is not easy kwa sababu huyu ndugu yangu Chebor tumetembea na yeye tangu mimi nilikuwa kansla. Watu makansla walipokuwa wakiitwa hapa na Morogo, bibi yangu alikuwa akiniambia, si wewe ni former councillor, si uende. Na sikuwa kansla peke yake, nilikuwa pia meya wa mji wa Nakuru. Na ndugu yangu alipokuwa kwa county council, kazi ambaye ninajua unafanya na ule unaweza kufanya, Mwenyezi Mungu akupatie neema hapo mbele, mambo yako Mwenyezi Mungu akufungulie. Na nyinyi watu ya hapa Rongai na wasihi kwa unyenyekevu sana, tafadhalini tusiangalie viongozi kwa muhula mmoja. Ni majukumu ya watu ya Rongai kuangalia ni nini Chebor. I know what Chebor can be able to do. Na tunakuombea mema. How I wish I had a kura ya hapa, I would have assured you. Lakini watu ya Rongai tutashikilia Chebor for two term. Kwa kweli kabisa. Unajua kuna mambo mengi yanaendelea hapa. Mimi ndio chairman ya elected leaders kutoka Nakuru County. Na kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa, na kila wakati kunatokea, mimi hujaribu kuwaleta pamoja na tunarudiana. And I want to assure watu ya hapa Rongai na Nakuru County, sitachoka kushikanisha watu ya Nakuru, viongozi wa Nakuru washikane, kwa sababu hatuwezi kuwa katika familia moja ya UDA tunapigana na bado kuna adui anatungoja kule. Si lazima tushikane. Wanasema umoja ni nini na utengano ni nini? I want to assure you, Chebor, tutaendelea katika hiyo barabara and we will support you in your endeavors for the good things that you are doing. Na si yeye peke yake, hata dada yangu Liza Chelule, wewe unajua nimekushikilia kwa term mbili na bado tutaendelea kukushikilia. And somebody here said Kaunti hii yetu ya Nakuru iko na makabila zote, lakini kuna kabila mbili ni lazima tuangaliane kwa huruma na kunyenyekeana na kuheshimiana. Na ile ambayo wameomba, kuna viti ambayo pia ni lazima tuangalie. Mambo ya kuwa wale watu walafi na kutaka kuchukua kila kitu, hiyo sio barabara yangu na hiyo sio barabara ambayo mimi nitaenda. I want to assure you, my dear sister, tumekuwa na wewe kwa muda na tunajua ni nini ambayo unaweza kufanya na yale mambo. Kuna wengi ambayo wanataka viti. Mimi sitaomba kiti ya Senate hapa kwa sababu nitatembea hapa, tukuje tuulizane maswali, mniulize maswali niweze kuwajibu, nami niweze kuambia ni nini naweza fanya. We will find that time to be able to come hapa Solai na kwingine kuja kutembea. To my brother PS, for the good work that you're doing, endelea. Huyu ndugu yangu PS na wewe si mkabila, and I want to thank you kabisa Bwana Korir. Huyu ndugu yangu nilimtembelea kwa ofisi even where people had failed, and I want to thank you for the good that work you're doing ya katika nini. Hii ingine wacha niwaambie tu, mnikubalie Kiborek kama dakika mbili. Sisi kama jamii ya Wakikuyu na wale ambaye wako hapa kuri Gikuyu wale me muthenya uyu mokite macakaya, nataka kuambia hivi, sisi ambaye tumesaidiwa na William, tulianzana na William Samoei Ruto in 2013 and we have walked that journey, na mimi nakwambia hakuna wakati mwingine ambaye Mungu ametujalia kutupatia kiongozi kama wakati huu wa William Samoei Ruto. Selfless, kujitolea na kuchukua hatua na kuchukua decisions that are very difficult, hata wakati anaomba kiti. But he has steered this country to the right direction. Wengi wanapotea na andũ a nyũmba arĩa mwĩ gũkũ, tafadhali tusiwe kuonekana kama jamii ambaye hawana shukrani. And I want to tell you watu wa hapa Rongai, as I was in the team that was negotiating with the president, tulipoenda kikao tulimuitisha viti 7 za mawaziri. To our surprise, the president gave us 10 positions. How then can we be 10? Na hatukuandikiana mahali na hatukusema tutakuja. Tulimwambia ukiweza, tukifaulu, tafadhali tupe viti 7. Alitupatia viti 10. Ma PSS sijui wangapi. Then how can we be ungrateful? Tukose kumrudishia mkono katika tamu yake ya pili. Huyu ndugu yetu huyu, hii mzee Uhuru Kenyatta, sipendi kusema mambo yake kwa sababu nakumbuka mkutano mmoja alikuja kule Nakuru, mikutano 7 ilitengezwa. He came on the 6th kwa sababu amepiga ile vitu yake. Rais Ruto amemtengezea barabara. Yeye alipiga vitu yake, amekuja mlevi, alikuja mkutano ya 6, the second last. Ni nani aliingiza Uhuru Kenyatta kwa kiti kama si William Samoei Ruto? It is Ruto who propelled huyu ndugu yetu. Saa zingine namuongeaga, lakini ile kitu niko na furaha ni kwamba hata Uhuru aongee, kama Ruto alimshinda akiwa kwa kiti, saa hii ndio ataweza kutingiza Ruto akiwa nje? Itawezekana kweli? Mimi hata sina wasiwasi wakati anaongea mambo yake. Ile ni saa zile amepiga akasahau, akachanganya Jack Daniels na pengine na ingine. Sasa inakuwa mambo inakuwa ni tofauti. Hiyo sasa akishachanganya mambo inakuwa si mzuri sana. Na kila wakati muangalie, si namna hiyo. Ukimwangalia kwa macho peke yake utajua huyu leo hayuko sawa. Na hiyo siku mimi nilimwangalia nikaona hayuko sawa. Kwa sababu ataendelee kusema the president, na amesema clearly. Huyu ndugu yetu ambaye anapiga president sahi, sisi tulimkataa kama wajumbe, not once, not twice, but 3 times. Lakini rais akampatia nini? Kiti. Alipompatia kiti tukamwambia ni sawa, tujue wewe ndio appointing officer, tuendelee mbele. Lakini hebu angalia mtu ambaye amekataliwa mara 3. Rais amesimama na even the impeachment. Wakati wa impeachment rais alikataa, na sitaki kuwapatia ile mfano ambaye rais alitupatia katika story ya Kikalenjin, kwa nini hakutaka atolewe. But the president was with him. Lakini rais, makosa ambaye naonaka tuna rais wetu, makosa mmoja tu, utakaa kidogo atapata second term, mtu ya kwanza kwenda kupiga mlango hapo ni hii wa Munyoro, na rais atamuzikiza. Unajua hiyo ndio kitu sasa Hiyo ndio kitu itanikasirisha kabisa, na siku hiyo akimkaribisha tu, mimi nitatoka UDA the same day, kwa sababu our president has a heart of a leader. He doesn't remember what you did yesterday, but look at what is happening the whole country. And I want to tell you, our president tuko imara, and the president is going to win. By the way, msiwe na wasiwasi. Amewaambia jana, election ni mwaka ujao itafanyika, itakuwa ya huru, haki na ukweli. Si amesema namna hiyo jana? Unaona kama ni mchezo? It will be like that and the president will be pronounced as the winner. Wale wenye wanataka kuanza kumeza Panadol ama wembe waanze mapema, because the president is going to. Na ni kwa nini? Ni mtu ambaye anajua ni nini anafanya. But at the same time, to our colleagues wa Kikuyu, I want to assure you, niwaambie story ya mwisho in Mbeere North. Usione tu it was just a by-election. Ah, ah. Huyu mtu alipoenda na akasema Wakikuyu wamehama, mahali ambaye huyu mtu ako na ushawishi kubwa ni Embu na hapo Mbeere. What did the president do? Akatoa mjumbe akamweka waziri, ndio tukutane kwa debe. Tulishinda ama tukushinda? Kwani hapo si kwa Wakikuyu? Si ilikuwa ni kwa Wakikuyu? The president was testing na anamwambia kaa ukijua hii mambo imemalizika. Tukatoka Mbeere, sasa wametuambia ati huko Mbeere si kwa Wakikuyu, ni Waembu. Sasa tunaenda tukutane Ol Kalou, ati hapo ndio iko Wakikuyu. And I will tell you, tumeshinda viti ngapi tukiwa katika by elections? All the seats za National Assembly, Senate zote zimechukuliwa na broad based. And the president has seen ya kwamba hii nchi haiwezi enda vile ilikuwa ikienda mbeleni. Ameleta kila mtu on board. Kwa hivyo nataka kuambia, najua ndugu yangu ameleta salamu za gavana wetu na gavana ametuma salamu zake kupitia kwa deputy. Tafadhali pia tukumbukane, tushikilie gavana wetu katika term yake ya pili. I know there has been a lot of issues, but mimi kama chairman, mimi nitachukua hiyo majukumu, bwana Chebor. Ya mwisho Chebor, msikose kuchagua huyu Chebor hapa, kwa sababu mimi ndio chairman ya kamati ya stima kule bungeni. Si namna hiyo? Nimesikia msichana mwingine hapa akiniambia nitoke kwa mgongo ya mama. Wewe unaweza toka? Hata wewe ukiwa kwa mama na uko kwa mgongo. Si hapo unakaa kabisa. Utatoka ukienda wapi? Si mpaka umalize kazi. Ukishamaliza kazi, hata kwetu kwa sitaki kusema hiyo mfano kwa sababu ya si mahali pazuri pa kusema. Tafadhali twendeni tuombe viti bila ukabila, bila mambo yote. Si namna hiyo? Tumekubaliana watu ya Rongai tutafanya kura ya amani. Tumekubaliana mambo ya Chebor tunaenda katika ile tuta.
Ya kufariji na wewe na kusindikiza mama mzazi wako. Nataka kusema pole sana. Wale ambao wameongea wengi wamesema sio rahisi kupoteza mama. Hata kama mama alikuwa amezeeka namna gani, mama bado ni mama. Na nataka niseme pole zetu. Najua muda umekimbia sana, naona imefika saa 10 na tunataka kusindikiza gogo. Singependa kusema mambo mengi. Nataka niseme tu Mheshimiwa Chebor amekuwa kiongozi mzuri na tumeshinda na yeye. Hata Mheshimiwa Kiborek, unajua huyu Kiborek hajasema siku ile alikuja Nairobi mara ya kwanza, mimi nilikuwa napatianga fare. Alikuwa ananitafuta siku hiyo, nilikuwa slasla, ananiambia ni mbaya, nataka 500, nampatia 1000. So hao ni marafiki wangu. Mheshimiwa Kiborek rafiki yangu sana. Hata siku ile alisimama ya kwanza, ile posta yote ilikuwa ya Mogotio, nadhani ilitoka kule Lang'ata. Hata mimi nilikuwa nasimama, lakini nikamwambia tuma picha. So ni rafiki yangu sana. Mheshimiwa Chemitei rafiki yangu, Mheshimiwa Lisa Chelule asante sana, Mandago Senator asante sana, Mheshimiwa Mutai asante sana, Waziri Chelugui na viongozi wote ambao tumekuja hapa ili kuweza kusimama, maheshimiwa ma MCA ambao wako hapa, nasema asante sana kwa kusimama na hii familia na Mheshimiwa Chebor. Sitaki kusema mengi, lakini nataka niseme tu kwa ufupi. Mimi kama PS kule Walans tumeshirikiana sana na Mheshimiwa Chebor. Hapa ni nyumbani kwa wale wajui, Mandago amiga enyu yuko kabisa. Ngiwe migurenja masise ni mama yangu ako hapa. Iwe Maramyun mama yangu pale. Una cross vile Mheshimiwa Kiborek amesema, Kilomita 1 Chebor, najua tumefanya mambo mingi. Mambo ya Banita mmesema, kuna mambo ya hii shamba ya Solai na tulikuwa tunataka tumalize. In fact nilikuwa natarajia by hii wiki tutakuwa tumemaliza hii mambo. Lakini tulipopata mambo ya survey ya Solai ikapatikana kuwa kuna mashamba ambayo ilikuwa imeingia kwa lake. Sasa ilikuwa ndani ya lake, unakuta shamba ile drawing ya surveyor, shamba imeingia mpaka kwa lake. So tumesikizana na mheshimiwa, next week Tuesday surveyors wakuja hapa na ile drone yao wapitishe, ndio tuone kama kuna shida iko na mashamba mbili tatu hapa kwa lake, tuone vile itatatua, watu ya Solai wapate shamba yao. Pia mheshimiwa nashukuru kwa sababu last year alikuja akasema mambo ya dispensary hapa Solai, na tukaongea na watu ya health, ule committee ya health, mheshimiwa chair wa health mheshimiwa no alikuwa anaitwa nani? Pukose, mheshimiwa Pukose, na tukaweka tukapata kwa budget kwa ile supplementary shilingi milioni 20 ya kusupport kutengeneza maternity hapa Solai, na najua contractor amekuja. Mheshimiwa Chebor pia tukakuja tukaketi na yeye tukasema hii Solai tutaweza kusaidiaje hii Solai, na tukasema kwa sababu hakuna economic activity hapa Solai ama agricultural activity ambayo iko busy, tukasikizana tutafute institution ambayo itajengwa hapa Solai, na tukasikizana na Mheshimiwa Chebor kuwa tuweke Teachers College hapa Solai kwa sababu Nakuru nzima hakuna Teachers College. Na nashukuru wale wazee ambao walikuwa wanapanga mambo ya Solai kwa sababu walitoa shamba next to penye shule iko. Sasa wame-identify shamba ambayo tutaweka Teachers College, ilipitishwa na ministry, na hata nikaambia Chebor mimi nataka nikuwe chairman hiyo Teachers College ndio tuhakikishe kuwa imejengwa. Na tukaenda na yeye tukaongea na rais, tukapata shilingi milioni 50 seed money ambayo iko kwa supplementary budget. Mheshimiwa ameniambia hiyo pesa already ishatumanwa kwa sababu sasa ile mother college yenye itashikilia Solai ni ile ya Kericho, so hiyo 50 million ndio tuweze kuanzisha shule, tufanye groundbreaking, rais akuja hapa. Teachers College ikijengwa hapa Solai inamaanisha watu kama 2000 mpaka 5,000 watakuja hapa Solai, na hiyo inamaanisha chakula hiyo watu watakula, nyinyi ndio mtauziawa. Manyumba penye wataishi nyinyi ndio mtajenga. Mahoteli itakuwa, hii center itakuwa kubwa, itakuwa town, ndio pesa ikuja hapa, si ni kweli? Mambo ya bodaboda, mambo ya matatu itaendelea hapa. So nasema tu kwa ufupi kwa sababu huyu mheshimiwa, mambo ya housing pale Salgaa, mambo ya mabarabara kule Kapsetek, mambo ya mabarabara Banita, huyu mheshimiwa amekuwa akikuja ofisi yangu mara mingi sana tuwe tukisaidia, kwa sababu ananiambianga generali, hata kama ni mtu ya Nairobi, nyumbani ni Solai. So na ni Rongai kwa jumla. So I want to say huyu mheshimiwa ni mheshimiwa ambaye anategemewa. Amache alenji kongoi Chebor, ingen kararan kemwoe kongoi. Ako ii ingen makiaku mwanasiasa, makiyo mbunge nebo Lang'ata, sana sana komami kongoi en siasa. So ngenyoru kasarta nuni kemwochini chi kongoi kotokosobei. Monye ole karon okanye makemi ole o kararan chichi omwowech kesobsoti kora akot achek. Anan nee inye? Ko ng'alekab Banita ko ng'alek chekikoim.
Mkono mheshimiwa wetu wa Kuresoi South kwa maneno ya shule. Jana tulikuwa na msiba kubwa sana upande wa Gilgil, tulipoteza watoto wetu, na nimefurahi sababu walimu wako wengi hapa. Kile tungependa na sisi wote kama wazazi, pasta wetu ameongea kwamba tuko na jukumu kama wazazi kuongelesha watoto wetu kwa maadili mema katika maisha yao, na amesema tusijitenge na mambo ya watoto, tuongeleshe watoto sisi kama wazazi, sisi kama viongozi. Jana kile kilifanyika hatujajua ni nini, tutawachia serikali wachunguze, lakini nataka kuchukua hii nafasi kusimama kama mama county kusema poleni sana kwa wale wazazi ambaye watoto wao walikufa kwa msiba hiyo ya moto. Poleni sana kwa wale wako hospitali and we wish them quick recovery. Na poleni kwa kila mmoja wetu sababu hawa ni watoto wetu na imefanyika katika kaunti yetu. Ningependa tu kuchukua hii nafasi kusema tuwe uangalifu. Mimi kama nikiulizwa leo singependa dormitories iwekwe iwe story like to say that is first floor or second floor. Iwekwe tu dormitory iwe independent peke yake, ili chochote ikitokea kwa dorm ingine, hiyo dorm ingine inaweza kusurvive. Na mambo mengine, security iwe juu kwa mashule zetu. Hiyo ndio ninasema kama kiongozi, kama mama county. Nataka kupongeza viongozi wote ambao wameongea hapa na wamehimiza mambo ya umoja.
Hiyo ndio nahimiza kama mama county tukae kitu kimoja. Kakong'alal biik en ireu chekang'alal chechang ako kakikimit kibagenge. Amache amwoi Chebor ale kakibwan ireu konyeketin ko ki kandoikab Nakuru koboto MCAs chechok chekabwa en chong'indo ako kakobwa MPs. Kimache kikimit kibagenge nenyon. Kang'alal Chelugui ng'alek chebo maana chekole yoche kibur kibagenge sikeng'alal kibagenge sikepangan kibagenge ng'alekab Nakuru County. Kabwa biik chechang chemoche ng'echerok en ireu na hiyo ni pongezi sababu yon kaimong'u ikose if you have a calling. Let's hope huyu hakuji kuninyang'anya ama kuja kaa tu huko kwa kona kule. Usinikaribie sana, songa tu uende mpaka kule kona ile ama ukae hapo. Kakong'alal biik akobo kayometab kei. Ak amache apongezan biik tugul chekabwa ireu chemae kura. Chemae kuraisiek ng'echerok cheterterchin, nawapongeza sana na nawabariki kama mama county. Ane ko Liza Chelule, ateteani ng'echeret namba women rep in 2027. Na ninatetea nikiwa na sababu. Mayomegei kemong'un biik chechang. Kobore aker ale.